Hello, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana Mungu ameifanya, na mimi pia Pastor Godwill niko mbele yako mtazamaji wangu kuweza kukuletea mafundisho mafupi tu ambayo inaweza yakatuinua viwango vyetu vya kiroho, na ni makusudio yangu haya. Kuna mambo tuyasikie ili yaweze kutuinua viwango vya kihuduma, viwango vya Ukristo wetu. Kwa hiyo tuko hapa na Mungu ametupaka mafuta kabisa kwa ajili ya kazi hii. Na mimi nakushukuru sana mtazamaji wangu ambaye bado umeendelea kutufuatilia. Na mimi niombe wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, unaweza ukatumia nafasi hii usubscribe katika kitufe cha subscribe hapo chini, lakini pia usiache kuiombea huduma hii. Lakini pia ukipata neema unaweza pia ukasapoti kazi hii ili injili iweze kusonga mbele. Mungu akubariki sana. Leo hii natamani nizungumze na wewe katika somo ambalo nalipa kichwa ambacho kinasema kuwa mambo ya kuyabeba ili kuwa Mkristo mwenye matokeo. Kusudio la Yesu Kristo kututoa katika maisha ya dhambi, amekusudia mambo makubwa ili sisi tuwe watu wenye matokeo makubwa. Na ndio maana katika wito wa Yesu Kristo, Yesu anapokuita utoke dhambini, jambo la kwanza kabla Yesu hajakuruhusu uende kwa wengine ukajionyeshe kwa wengine, kabla ya Yesu hajakutuma uende kwa wengine, aidha kuwahubiri, aidha kuwafundisha wengine, au kuwajenga wengine, au kuwatumikia wengine. Yesu anapokuita, Yesu anataka akae na wewe. Katika namna ukaa na wewe, kuna mambo Yesu anapenda kuyafanya. Mungu anapokuita anataka kae na wewe ili akuruhusu uende kwa wengine. Kabla ya Yesu ya kuwaambia wanafunzi wake enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, kwanza aliwaita, na alipowaita akakaa na wale tenashara. Mchakato wa kwanza, Mungu anapokuita, katika mchakato huu wa Mungu kukuita, mchakato wa pili Mungu anataka akae na wewe. Lakini mchakato wa tatu Mungu anataka kuruhusu uende. Baada ya kukuita atakaa na wewe, alafu anakuruhusu uende. Sasa hapa anapokuita, manake unaenda kwa hali yako ulio nayo, iwe ni mdhambi sawa, iwe kuna imani umepunguka sawa, lakini Mungu anakuita, jambo la kwanza. La pili, Mungu anakaa na wewe kwenye kukuita. Na hapa anapokaa na wewe kwenye jambo au mchakato huu wa pili, anapokuita kuna mambo matatu Mungu anakufanyia. Jambo la kwanza, Mungu anakuvunjavunja tabia zako ulizokuja nazo, maana alipokuita ulikuja na tabia zako, Mungu anazivunjavunja zote. Ulikuja na hali zako na misimamo yako, Mungu anaivunjavunja yote. Na jambo la pili, Mungu wazungu wanazungumza kukumoldi, yani anakuyeyusha. Maanake sisi ni kama udongo. Mwanzo kwanza udongo unauvunjavunja, alafu cha pili udongo unautepeta tepeta, iwe katika hali ya kutepeta tepeta, hali ya tope tope. Alafu cha tatu Mungu huwa anatushape, anatutengeneza vile anavyotaka yeye. Alafu baada ya kutushape, kisha baada hapo anatutuma. Haya ni mambo matatu au mchakato ambao Mungu huwa anaifanya. Sasa ili uwe Mkristo mwenye matokeo, kuna mambo makubwa ambayo ya kuyafanya matatu ili uwe Mkristo mwenye matokeo. Kumbuka nazungumza Mkristo mwenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa napozungumza kuwa Mkristo mwenye matokeo, nazungumza ni lazima kwanza uwe ni Mkristo uliyethibitisha wito wako. Jambo la kwanza ni hilo, uwe ni Mkristo uliyethibitisha wito wako. Je, ni kweli Kristo amekuita? Ili uwe Mkristo mwenye matokeo, mambo ya kuzingatia au ya kujifunza. Je, umeuthibitisha wito wako? Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, je, umepitia mchakato huu niliousema ya kwamba Mungu ni lazima anapokuita akae na wewe, lakini akutengeneze. Kwa haya ni mambo ambayo lazima wewe uyazingatie na uyajue. Lakini ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa, ni lazima uwe ni Mkristo ambaye umelibeba neno la Mungu. Nazungumza tena, umelibeba neno la Mungu. Maana yake kwenye kulibeba neno la Mungu umembeba Mungu mwenyewe. Maana maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa na neno, Naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unapolibeba neno, maanake umembeba Mungu mwenyewe. Na unaposikia habari ya neno, sio maneno yaliyoandikwa. Maanake unaposema neno, maanake unazungumzia ufunuo ya yale yaliyoandikwa, unayabeba ndani yako. Hapo ndipo tunaposema umelibeba neno. Kwa hiyo ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa, ili uwe Mkristo ambaye una athari, lazima ulibebe neno la Mungu. Maana unapolibeba neno, nimesema umembeba Mungu mwenyewe. Leo hii tunao Wakristo wengi, bahati isi iliyoje au ni hali iliyoje, wengi hawalibebi neno la Mungu. Wengi hawalibebi neno la Mungu. Lakini niko hapa nikutie moyo, niko hapa kukueleza ya kwamba ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa lazima ulibebe neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye kulibeba neno la Mungu, ni lazima uwe na muda wa kutosha wa kusoma neno la Mungu, lakini pia kutafakari neno la Mungu. Usome na kutafakari neno la Mungu. Mimi napenda sana wazee wetu wa Kipentekoste ambao wazee wetu wa kiimani ambao tulipata neema kuokoka miaka ya nyuma kidogo, tulipata hii neema. Wazee wetu walitusisitiza sana katika habari ya kulibeba neno la Mungu na kujifunza maneno haya ya Mungu. Kwa hiyo tusiache, na hili ni jambo nimelisema la lingine la kujifunza kwa habari ya kubeba haya mambo ili kuja kuwa Mkristo mwenye matokeo. Jambo jingine la wewe kulishika ili uwe Mkristo mwenye matokeo ni kuwa mtu wa maombi. Bila maombi hatuwezi kuwa Wakristo wenye matokeo makubwa sana. Na mimi nakwambia sana, chunguza sana. Wakristo wengi wanaofanya mambo makubwa ni watu ambao wametokea kwenye maombi. Wahubiri wakubwa, wainjilisti wakubwa, waimbaji wakubwa ni wale ambao wanazaliwa ndani ya maombi. Na unapozaliwa ndani ya maombi, huduma yako inapozaliwa ndani ya maombi lazima ikamatwe na maombi. Maisha yako lazima yakamatwe na maombi. Kwa hiyo ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa ni lazima usifarakane na maombi. Kwa hiyo beba sana maombi. Ni mtu ambaye unasoma sana neno la Mungu, unatafakari, lakini pia umebeba sana kwa habari ya maombi. Achana na watu. Nimeona leo hii watu wanaleta vita kwa habari ya maombi. Kuna mambo nikitazama kwenye mitandao ya kijamii leo hii, speech mbalimbali zinazotolewa zinabeza sana maombi. Leo hii mtu anaweza akasema kwamba maombi si kitu. Maombi, Wakristo mnaombaomba sana. Mpunguze kuombaomba sana. Yuko msemaji mmoja mashuhuri sana. Nikimwona kwenye mitandao anazungumza, anasema moja ya janga la Afrika tulilowezwa na wazungu ni kuletewa maombi. Mimi nataka nikuambie, maombi najua yanapigwa vita kwa namna moja au nyingine, lakini Mkristo anayetaka kuwa Mkristo mwenye matokeo makubwa, kuna watu ambao wanaweza wakatoa speech zao na wengi zikawarudisha nyuma. Hata Wakristo wengine leo hii wanarudishwa nyuma kwa speech mbalimbali ambazo zinaonesha ndani yake kuona maombi ni mambo tu ambayo Wakristo wengine tumejitungia wenyewe. Lakini nataka nikwambie, maombi si jambo la kujitungia wenyewe. Maombi tunaonyeshwa kabisa na Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuwa anatumia muda mwingi kumwomba Mungu aliyemtuma. Mungu aliyemtuma. Yesu alitumia muda wake pia wa kutosha kwa habari ya maombi. Alikuwa ni mtu mwenye matokeo makubwa. Mambo aliyomfanya Yesu awe na matokeo makubwa yalikuwa ni maombi. Nami nikutie moyo mpendwa mtazamaji unayenisikiliza wakati huu na kunitazama, ya kwamba beba maombi ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa. Yuko mmoja akasema kwamba Waafrika tumelogwa na wazungu kwa kuachiwa maombi wakati huu. Lakini nataka nikwambie, mzungu hajatuloga sisi kwa ajili ya maombi. Hapana. Hiyo ni lugha ambayo inakufisha wewe uone maombi ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikwambie, Afrika kuishi bila maombi ni ngumu sana. Afrika tulionayo, bara hili tulilonalo, kuishi bila maombi ni jambo moja la kushindwa sana. Na ndio maana watu wa rohoni wamejua ya kwamba ili tutoboe kuishi Afrika, ili utoboe kwenye hili bara, nisikilize, hauwezi bila maombi. Ndio maana sisi kama Wakristo wenye kutaka matokeo makubwa, tumeona tusiache jambo hili la maombi. Nikutie moyo mwana maombi, endelea kuomba hata kama wengine wanabeza, wewe endelea kushika maombi saa zote na usiache, na Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Lakini jambo la mwisho ambalo ili uwe Mkristo mwenye matokeo ni maadili yanayoendana na wito wako. Maadili. Napozungumza kwa habari ya maadili, Nazungumza kwa habari ya mienendo inayoendana sawasawa na wito wako, tabia zinazoendana na wito wako. Roho Mtakatifu katika kitabu hiki cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 20, pale tunaona kuna tunda la Roho ambalo Roho mwenyewe analiachilia tunda lake, na tunda hili ambalo Roho Mtakatifu analiachilia katika hiyo Galatia 5 kuanzia mstari ule wa 22 na ile 23, unaona Roho Mtakatifu anatuachia tunda lake, na hili tunda la Roho lipo ili kutuletea zile ethics, yale maadili, zile tabia ambazo zinaendana na wito wetu. Wako wengine wameenda mbali sana, wanaamini injili sio maadili, lakini nataka nikwambie injili ni maadili. Unaposema injili umezungumza kwa habari ya maisha, na maisha yoyote yanajengwa na tabia. Tabia ndiyo uti wa mgongo wa maisha, na ndio maana maisha yako ili na mafanikio unaangaliwa tabia yako. Hata mafanikio yako yanapimwa kwa kadiri ya tabia yako, nidhamu yako, yanapimwa maisha yako kupitia tabia zako. Mimi naweza kuzungumza kitu kimoja ya kwamba tabia inazidi kipawa ulicho nacho. Tabia ina sauti kuliko kipawa ulicho nacho. Unaweza ukawa una vipawa vizuri, una ishara, miujiza, maajabu, una cheo kizuri cha kuitwa mtume au nabii au askofu, lakini kama una tabia ya ulevi, ulevi wako utakuwa unasikika zaidi hata kuliko uaskofu uliokuwa nao. Kwa nini nasema mambo haya? Ili uwe Mkristo mwenye matokeo makubwa, lazima uwe ni Mkristo uliyejengwa kwenye ethics ambazo zinaendana moja kwa moja na wito ulionao. Nikutie moyo mtazamaji wangu pale ulipo, achana na watu ambao wanaosema kwamba kumjua Mungu na kubeba Injili, Mungu aangalii tabia, Mungu aangalii maadili. Nataka nikwambie, maadili ndiyo yanayokuletea matokeo makubwa. Heshima yako, mafanikio yako, matokeo yako makubwa yanaletwa kwa sababu ya maadili uliyokuwa nayo. Mungu akubariki sana pale ulipo, pokea haya mambo, na mimi natamani sana uwe ni Mkristo mwenye matokeo makubwa. Zingatia sana jambo la mwisho unalolisema. Hili ni jambo linapigwa vita sana sasa hivi. Hili ni jambo ambalo watu wengi wameona kuwa ni jambo la kipuuzi sana. Jambo la maadili limeonekana jambo la kidini, au ni jambo la wazee, au ni jambo la watu waliopitwa na wakati. Lakini nataka nikwambie jambo la maadili, jambo la ethics ni jambo moja muhimu sana. Litakuletea heshima yako ewe Mkristo, litakuletea heshima yako ewe mtumishi wa Mungu, litakuletea heshima yako wewe uliyeitwa na Mungu akakuachilia uende. Tunza sana haya mambo, tunza sana, shika sana mambo ambayo nimeyazungumza, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Naomba tukutane tena kwa wakati mwingine, mtazamaji wangu, na wakati mwingine ambapo Mungu atakusudia tukutane tena. Naomba uje na shuhuda za kutosha, na baada ya kusema haya, naomba nikamshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye nimekuwa naye kwenye somo hili fupi tu ambalo Bwana nimezungumza naye. Naomba uzidi kumbariki, naomba uzidi kumkuza, lakini pia naomba uzidi kumfanya awe ni Mkristo mwenye matokeo makubwa katika jamii anayoishi. Watu waathiriwe na maisha yake, watu waathiriwe na mwenendo wake, watu waathiriwe na wito wake katika jamii ambayo Mungu umemweka kae kwayo. Nambariki na kumtakia mema mpaka wakati mwingine tena Mungu utakapotupatia kusema na watu wako tena. Nami naomba mafuta haya yaende pamoja nao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.